Lillian, you've just confirmed something I was thinking in my mind
Mtume Lilian, umethibitisha kitu ambacho nilikuwa na tafakari katika moyo wangu nilipokuwa nikija.
when I was coming. I remembered the first conference.
Ninakumbuka kongamano la kwanza.
I was just thinking seriously.
Nilikuwa na tafakari hili jambo kwa hakika.
And I came with my friend Bishop Edgar Ngambi.
Na nikaja na rafiki yangu Bishop Edgar Ngambi.
And he's a great man of God in Zambia. God is using him mightily.
Ni mtumishi mkubwa wa Mungu kule Zambia na Mungu anamtumia kwa nguvu sana.
And it is just amazing to see what God has done here.
Na ni ajabu sana kuangalia vile ambavyo Mungu amefanya hapa.
I wanted you to know that I'm really proud of you and your husband.
Nataka mtambue ya kwamba ninajivunia sana wewe na mume wako.
I'm proud of you.
Najivunia sana ninyi.
I'm saying it from the altar. I'm proud of you and your husband.
Ninasemea kutoka madhabahuni, ninajivunia sana wewe na mume wako.
And God is taking you very far.
Na Mungu anawachukua kwenda mbali sana.
He's taking you far.
Anawapeleka mbali sana.
Amen.
Amen.
Your humility, your fear of God, and may the Lord be honored.
Unyenyekevu wenu na kumcha Bwana, Mungu atukuzwe kwa hilo.
Amen. You may be seated.
Amen. Unaweza kuketi.
And you tell your husband, Apostle,
Na nataka umwambie mume wako Mtume Onesmo Ndegi
that I have invited myself for the dedication of the church.
ya kwamba nimejikaribisha mwenyewe siku ya uzinduzi wa kuweka wakfu hema hili hapa.
I have invited myself.
Nimejikaribisha mwenyewe.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amen.
You may be seated.
Unaweza kuketi.
So the only thing you can do is just to remind me of my invitation.
Kwa hiyo jambo tu pekee unaweza kulifanya ni kunikumbusha mimi kuhusiana na hiyo kujikaribisha.
It's because I'm really proud of where God has taken this church from.
Kwa sababu ninajivunia sana kwa ile hatua ambayo Mungu amechukua kutoka mbali sana mpaka hapa.
And I give God all the glory.
Na nampatia Mungu utukufu wote.
I just give God all the glory.
Nampatia Mungu utukufu wote.
And I want to thank God for all of you leaders
Na nataka niwashukuru viongozi wote hapa ambao ni sehemu ya huduma hii.
who are part of this ministry. I want to tell you, you are in the right place.
Nataka nikuambie uko mahali sahihi.
You are in the right place.
Uko mahali sahihi.
There is no ministry without challenges.
Hakuna huduma isiyokuwa na changamoto.
No, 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 no.
Hakuna.
Every ministry has got challenges.
Kila huduma inazo changamoto.
But it is the sons and daughters of the house who build the ministry.
Lakini ni wana wa na mabinti wa hiyo huduma ambao ndio wanaijenga.
So I encourage you, continue supporting the apostle, Apostle Ndegi,
Kwa hiyo nawatia moyo muendelee kumtia nguvu mtumishi wa Mungu Apostle Onesmo Ndege na Mtume Lilian.
and Apostle Lillian. Because where we have come from, it's quite far.
Kwa sababu kule tunapotokea ni mbali sana.
And where we are going now, it's near and far.
Na huko tunapoelekea ni karibu lakini pia ni mbali.
Amen. God bless you so much.
Mungu awabariki sana.
I thought I should say those words.
Nadhani nilitakiwa niseme maneno hayo.
Father God, we want to thank you.
Baba, tunataka kukushukuru.
Allow me as I bring this word,
Nisaidie ninapoleta neno hili.
build us.
Tujenge.
And thank you for blessing your people.
Na nakushukuru kwa kuwabariki watu wako.
In Jesus' name, amen.
Katika jina la Yesu. Amen.
This afternoon
Mchana huu wa leo
and tomorrow afternoon, I will be continuing what I was sharing yesterday.
na kesho mchana nitakuwa nikiendelea ambacho nilikuwa nikifanya jana.
Were you blessed?
Ulibarikiwa jana?
Were you really blessed?
Kweli ulibarikiwa?
Amen.
Amen.
So I'll continue that in the afternoon today and afternoon tomorrow.
Kwa hiyo nitaendelea na kile kitu cha jana leo mchana na kesho mchana.
But I want to continue on the subject REHOBOTH.
Lakini asubuhi ya leo nataka niendelee na topic somo naosema REHOBOTH.
Hallelujah.
Hallelujah.
So I've got two messages.
Kwa hiyo nina jumbe mbili.
So we are going to continue.
Tutaendelea.
The Lord be glorified.
Mungu na atukuzwe.
Genesis 26 verse 22.
Mwanzo 26 na mstari wa 22.
Genesis 26 and verse 22.
Mwanzo 26 na mstari wa 22.
Akaondoka huko akachimba kisima kingine, wala hicho hawakugombania.
He moved on.
Aliendelea.
Tell your neighbor, move on.
Mwambie jirani yako endelea.
He moved on.
Aliendelea mbele.
So in other words, at Sitnah,
Kwa hiyo kwa maneno mengine, katika eneo la Sitna waligombana, kulikuwa na magombano.
they quarreled. It was strife. What he could have done, Isaac,
Kila ambacho angeweza kufanya Isaka, angeweza kukaa pale
he could have stayed there, crying, disappointed.
na kulia, ameshindwa tamaa.
But the Bible says he moved on.
Lakini Biblia inasema akaendelea mbele.
And I say you are moving on.
Nasema unaendelea mbele, unaendelea mbele.
I say you are moving on. I don't care your failures.
Sijali ulichoshindwa, sijali ulichoshindwa wakati tamaa, sijali
I don't care your disappointments. I don't care the attacks, the accusations that you have gone through.
mambo ya giza, kushambuliwa na kushutumiwa ambapo umepitia.
I came to tell you today, move on.
Nimekuja kukuambia siku ya leo, endelea mbele.
You are unstoppable.
Wewe hauzuiliki.
I know, I know, I know, I know.
Ninajua, ninajua, ninajua watu wamesema kinyume na Living Water, lakini nimekuja kusema endelea mbele.
Our people have spoken against living water. But I came to tell you, move on. I say move on.
Nasema endelea mbele.
When Apostle Ndegi was naming the name Living Water,
Wakati Mtume Onesmo Ndege alipokuwa akiliita huduma hii Living Water,
our ministry here was already called Restoration in Tanzania.
huduma yao ilikuwa ikiitwa Restoration katika Tanzania.
So he said to me, Dad, permission to use the name Living Water in Zambia.
Kwa hiyo akaniambia, baba, niruhusu kulitumia lile jina Living Water linalotumika Zambia.
I said, my son, go ahead.
Nikasema, mwanangu, endelea.
I said, go ahead.
Nikasema endelea.
And I came to tell you, Living Water, move on.
Na nimekuja kusema Living Water, endelea, endelea.
Move on. That's why when I'm here, I'm so much at home.
Ndio maana nikiwa hapa nakuwa kabisa nyumbani, kwa sababu mimi ni mshirika wa hapa.
Because I'm a member of this church. I'm not just a guest.
Mimi sio mgeni, mimi ni Living Water.
I'm also Living Water. Move on.
Endelea mbele.
Sit down, sit down, sit down.
Keti chini.
Some of you people have camped in a wrong place.
Baadhi yenu mmeshikwa mahali ambapo sio sahihi.
Yes, you have camped.
Umekaa katika hema sio sahihi,
Kabisa. A camp of tears.
hema la machozi,
A camp of discouragement.
hema la kukatishwa tamaa.
And that's what happened with Isaac.
Na hicho ndicho kilitokea kwa Isaka.
They took his well,
Walichukua mali yake, visima vyake ambayo yeye mwenyewe alichimba.
which he dug himself. It's painful.
Inauma.
You start a business and somebody grabs it.
Unaanzisha biashara alafu mtu anaichukua.
You start a church and somebody grabs it.
Unaanzisha kanisa alafu mtu mwingine anachukua.
You start something.
Unaanzisha kitu.
He had every reason.
Anazo kila sababu, alikuwa na kila sababu kukata tamaa, lakini Biblia inasema Isaka akaendelea, akaendelea.
He had every reason to give up. But the Bible says Isaac moved on. He moved on. I say you are moving on.
Ninasema unaendelea.
Your past, your past, nyuma yako, your past will not lock you.
Nyuma yako haitakushikilia, haitakushikilia, haitakuzuilia kwa kuendelea mbele ambapo Mungu anataka uendelee.
Will not lock you. It will not stop you from going where God wants you to go. Pick up yourself.
Jichukue mwenyewe, jichukue, jikusanye,
Pick up yourself. I like that. Pick up yourself.
jichukue.
Tell your neighbor, pick up yourself.
Mwambie jirani yako jichukue, mwambie jirani yako jichukue kutokana na hayo machozi, jichukue kutokana na hiyo vumbi, jichukue kwa katika kushindwa, na alafu endelea.
Pick up yourself from tears. Pick up yourself from the dust. Pick up yourself from disappointment and move on. Today I am where I am
Siku ya leo niko mahali nilipo
because I have learned to move on.
kwa sababu nimejifunza kuendelea mbele.
I have learned to move on.
Nimejifunza kuendelea mbele.
If I was to tell you the battles I have fought,
Kama nitakiwa nikwambie vita ambavyo nimepigana,
Paul says, we have been struck down, but we are not destroyed.
Paulo anasema tumeangushwa chini lakini hatuharibiwi.
We are struck down.
Tumeangushwa chini,
And when the devil is counting, he thinks we are finished, but we are rising again.
alafu shetani anahesabu, anafikiri kwamba ametumaliza, lakini tunainuka tena, tunainuka tena.
We are rising again. The battle is not yet over.
Vita havijaisha.
I came to tell somebody here, you are rising again.
Nimekuja kumwambia mtu unainuka tena, jikusanya tena, endelea mbele.
Pick yourself up and move on.
And people are about to have a shock in their lives.
Na watu wataenda kushtushwa.
They will be shocked because they thought you are finished.
Watashtushwa kwa sababu walifikiri wamekumaliza.
They thought your ministry is finished.
Walifikiri huduma yako imeisha.
They thought your marriage is finished.
Walifikiri ndoa yako imeisha.
But you are rising again.
Lakini unainuka tena.
Oh, I announce the anointing of resurrection.
Ninatamka upako wa kurejeshwa,
The anointing of resurrection.
upako wa kufufuka.
Amen, amen, amen.
Amen, amen, amen.
Sit down.
Keti.
He moved on.
Akaendelea mbele.
He moved on.
Akaendelea mbele.
Please move on.
Tafadhali endelea mbele.
Please move on.
Tafadhali endelea mbele.
Please move on.
Tafadhali endelea mbele.
I don't know whose message is this, but God sent me for somebody here.
Sijui ujumbe ni kwa nani, lakini Mungu amenituma kwa ajili ya mtu mmoja.
Move on.
Endelea mbele.
Don't meditate on the past.
Usitafakari yaliyopita, mambo yaliyokatisha tamaa.
Disappointments. Forgive and let go.
Samehe na yaachilie.
Forgive and let go.
Samehe na yaachilie.
Forgive your husband and let go.
Samehe mume wako na yaachilie.
Forgive your wife and let go.
Samehe mke wako na yaachilie.
Forgive your children and let go.
Samehe watoto wako na yaachilie.
And move on.
Na halafu endelea.
Move on.
Endelea.
He moved on.
Aliendelea.
Can I tell you something?
Naweza kuambia jambo?
Your future is not in the past.
Kesho yako haiko kule nyuma, iko huko huko mbele.
It is in the future. Your future is in the future.
Kesho yako iko kesho, haiko jana na juzi.
It is not in the past. Learn to move.
Jifunze kuendelea mbele.
You might have failed in your business.
Inawezekana ulishindwa katika biashara, mambo ya kwenda vizuri, lakini unaweza kuendelea.
Things may not have worked, but you can move on. The Bible says he moved on and dug another well.
Biblia inasema aliendelea mbele na akachimba kisima kingine.
Hallelujah.
Hallelujah.
He dug another well.
Akachimba kisima kingine.
I told you, is it the first day I was ministering, that listen, they can take the well, but they cannot take the anointing to dig.
Nilikwambia siku ya kwanza nilipokuwa nikihudumu kwamba sikiliza, wanaweza kuchukua kisima lakini hawezi kuchukua upako wa kuchimba.
Well digging anointing.
Upako wa kuchimba visima hawezi kuchukua.
They cannot take it away. They can grab
Wanaweza kukamata
and take away children.
na kuchukua kila kitu, watoto,
But the mistake and what they cannot do, they cannot take the womb.
lakini kosa tu na ambacho hawezi kuchukua, hawezi kuchukua tumbo la uzazi,
Because you shall now give more.
kwa sababu utatoa zaidi, utazaa zaidi.
You shall give birth more. Don't cry over what you have lost.
Usilie kwa kile ambacho umepoteza,
Because what is coming is greater than what you have lost.
kwa sababu kinachokuja ni kikubwa kuliko ulichopoteza.
There are some people who left our church
Kuna watu ambao waliacha kanisani kwetu kule Zambia,
in Zambia. They thought Bishop Nwaka is finished.
wakafikiri kwamba Bishop Nwaka ameshindwa kabisa, ameisha.
No, I'm not finished.
Mimi sijashindwa, kwa sababu yule aliyeniita yuko pamoja na mimi.
Because the one who called me is with me. When you see all these buildings here and what God is doing, you know where they are coming from?
Unavyoona majengo haya yote na Mungu anachokifanya, unajua vinatoka wapi?
They are coming from her womb and her husband.
Vinatoka katika
The womb.
tumbo lake la uzazi, tumbo la uzazi la kiroho.
Their spiritual womb. All what you are seeing and what you will see is coming from the spiritual womb.
Vyote unavyoviona katika mwili na vyote ambavyo utaviona vya kimwili vinatoka katika tumbo la uzazi la kiroho.
And that womb is still fertile.
Na hilo tumbo la uzazi la kiroho bado linazaa, linazaa na litazaa zaidi na zaidi, zaidi ya kile ambacho umekiona.
And it shall give birth more. More than what you have seen. Please put your right hand on your stomach.
Hebu weka mkono wako kulia katika tumbo lako.
Say, my womb.
Sema, tumbo langu la uzazi,
Say, my spiritual womb.
tumbo langu la uzazi la kiroho,
Many exploits are coming out.
kuteka zaidi vinakuja.
He dug another well.
Akachimba kisima tena.
You know, some of you right now,
Unajua baadhi yenu watu wengine sasa hivi mnazungumza sana,
you talk so highly, highly, so highly about the past.
kuongelea sana mambo yaliyopita.
And you say, you know, in the past,
Unasema mambo yaliyopita
we were staying very well.
tulikuwa tunaishi vizuri, nilipokuwa nafanya kazi pale, nilipokuwa vile,
You know, when I was working there. You know, when I was that. You know, when I was working. You know, when I was young.
nilipokuwa kijana.
You know, when I was. You know, the devil is trying to make you think the best years are behind.
Unajua shetani anajaribu kukuonyesha kwamba yale mazuri ni yaliyopita.
But I came to tell you, your best years are ahead.
Lakini nimekuja kukuambia mambo mazuri zaidi yako mbele.
I say your best years are ahead.
Nasema mambo mazuri yako mbele.
And the devil will try to convince you that your best years are behind.
Na shetani ataendelea kukushawishi kwamba mazuri yamekwisha kupita.
And as a man thinks, so he is.
Mtu anavyojifikiria ndivyo alivyo.
The greatest enemy is not your enemy, it is your mindset.
Adui mkubwa sana si adui mwingine, ni uwezo wako wa kufikiri, mtazamo, namna unavyofikiri kuhusiana na wewe.
The way you think about yourself. Tell your neighbor, neighbor, your best years are ahead.
Mwambie jirani, jirani, mambo mazuri yako mbele yako zaidi.
Look at this.
Angalia hili mstari wa 22.
Verse 22. Read it and finish it.
Hebu nisome tena. Akaondoka huko akachimba kisima kingine, wala hicho hawakugombania. Akaliita jina lake Rehobothi.
Do you know why they never quarreled over it?
Unafikiri kwa nini waligombana tena? Kwa nini hawakugombana tena kuhusiana na hiki kisima?
Unajua kwa nini? They were tired.
Kwa sababu walikwisha kuchoka.
The enemies got tired.
Adui walikwisha kuchoka.
I say your enemies are tired.
Nasema adui zako wamechoka.
I say your enemies are tired.
Nasema adui zako wamechoka.
They have followed you up.
Wamekufuatilia.
Now they are tired.
Sasa wamechoka.
They are giving up.
Wamekata tamaa.
There is no devil who will follow you forever.
Hakuna shetani atakayekufuatilia wewe maisha yake yote.
No, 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 no.
Hakuna.
Even Jesus, when the devil tempted him, he came to a place, the Bible says, and he said, the Bible says, and the devil left him for a while.
Hata Yesu, shetani alipokuja kumjaribu, akaja mahali, Biblia inasema, akasema, Biblia inasema shetani akamwacha kwa muda tu mfupi.
Do you know what?
Unajua kwa nini?
The enemy cannot follow you forever.
Shetani hawezi kufuatilia wewe milele.
Dig another well.
Chimba kisima kingine.
Start another business.
Anzisha biashara nyingine.
Don't stop serving God
Usiache kumtumikia Mungu,
because things were tough or rough.
kwa sababu vitu vinaweza kuwa vigumu na vyenye shida.
Look at this. Now, verse 22, read it.
Angalia hivi, nimalizie. Akasema, kwa kuwa sasa Bwana ametufanyia nafasi,
Ametufanyia nafasi. He has given us room.
ametufanyia nafasi, nasi tutazidi katika nchi.
And what will happen? Tutazidi. In English it says, we shall flourish.
Katika Kiingereza kinasema tutastawi.
Yes. We shall flourish. So at Rehoboth, what do you do?
Tutastawi. Katika Rehobothi, kile ambacho unafanya unastawi.
You flourish. There was a time you were at Esek of quarrel, quarreling over your whatever.
Kulikuwa kuna kipindi ulikuwa katika Esek, katika kugombana katika kitu fulani.
Then time came, you were at Sitnah.
Muda ukaja ukawa katika Sitna.
Now you are at Rehoboth, where you will flourish.
Sasa hivi uko Rehoboth, mahali ambapo unastawi.
And this morning, I'm sharing on the word.
Na asubuhi ya leo ninashikilia neno la Mungu, ninasema kuhusiana na neno la Mungu.
I'm speaking on the word, where space.
What?
He has given us space.
Ametupatia nafasi.
I'm talking about nafasi.
Ninazungumzia juu ya space.
Nafasi yako wewe.
Your space.
I'm talking this morning on nafasi.
Asubuhi ya leo nazungumzia juu ya nafasi.
Space.
Nafasi.
What does it mean? It means breaking limitation.
Inamaanisha nini? Inamaanisha kuvunja vikwazo.
Limitations, things that limit you.
Vitu ambavyo vinakuzuilia mipaka.
That's better. Because I know a bit of Swahili, so I can tell the word I want. So limitation, my goodness. Do you know that people will limit you
Unajua watu watakuwekea mipaka kwa sababu hawakujui.
because they don't know you? Because they do not know what God has put in you.
Kwa sababu hawajui Mungu ameweka nini ndani yako.
And the problem is, hata wewe hujui Mungu ameweka nini ndani yako.
Na tatizo ni hili. You don't know even what God has put inside of you.
Do you know that many of you, what you are doing now,
Unajua watu wengi hapa kile wanachokifanya sasa unafanya
you are doing it not according to the capacity and potential that you have?
sio kwa kiwango cha uwezo na nguvu uliopewa na Mungu.
Do you know that God is able to do far much more than what you are doing?
Unajua Mungu anaweza kufanya zaidi ya hicho unachokifanya sasa hivi.
Do you know that You are more than what you believe, my friend.
Unajua kwamba wewe ni zaidi ya hicho unachokiamini.
You are more than what you believe.
Ni zaidi ya hicho unachokiamini.
You are more than what you know.
Ni zaidi ya hicho unachokijua.
It takes a revelation to know who you are.
Inahitaji ufunuo kujua wewe ni nani.
It takes revelation.
Inahitaji ufunuo.
It takes revelation.
Inahitaji ufunuo.
That's why you are blessed in this church.
Ndio maana umebarikiwa kanisani hapa.
Because Apostle Ndegi and Apostle Lilian, they promote ministries.
Kwa sababu Mtume Ndegi na Mtume Lilian wanainua huduma, wanakuinua zaidi.
They promote you. They will not stand on your way.
Hawatasimama njiani kwako.
What God has called you to be, they'll promote you.
Mungu alichokuita kuwa, watakusukuma zaidi uende mbele.
Listen.
Sikiliza.
One day,
Siku moja
the Lord sent a prophet, a young prophet,
Mungu akamtuma nabii, nabii kijana
to Bethel.
kule Betheli.
And this young prophet was told, don't greet anybody.
Na huyu nabii kijana aliyekuwa ameambiwa usimsalimie mtu yeyote.
And when you finish the assignment, come back straight.
Ukimaliza wajibu wako rudi moja kwa moja.
Because every ministry carries specific instructions.
Kwa sababu kila hudumu una maelekezo maalum.
So this young man goes,
Kwa hiyo huyu kijana
he goes to the altar,
akaenda pale madhabahuni,
and he finds the king.
akamkuta mfalme.
Stand here.
Simama hapa tafadhali.
This is the king.
Huyu ndo mfalme.
Example, example.
Mfano tu hapa.
And he's sacrificing.
Na dhabihu zake.
And then
Na baadaye
the young prophet comes.
yule nabii kijana akaja sasa.
Instead of prophesying to the king,
Badala ya kumtabiria yule nabii mfalme,
he begins to prophesy to the altar.
akaanza kutabiria ile madhabahu.
If it were you, if it were me, you would have been prophesying to the king.
Kama ingekuwa ni wewe au ni mimi, ungeanza kumtabiria yule mfalme.
But he began to prophesy to them.
Lakini akaanza kutabiria madhabahu.
Oh altar!
Wewe madhabahu, madhabahu, sikiliza neno la Bwana.
Oh altar! Hear the word of the Lord. A son shall be born.
Mwana atazaliwa na jina lake ataitwa Yosia, na ataharibu wale makuhani wa Baali.
His name shall be called Josiah, and he shall destroy the priests of Baal. And then the king tried to slap the man of God,
Na yule mfalme akataka kumpiga kibao yule, na mkono wake ukakauka.
and his hand withered. But listen what I'm talking about.
Sikiliza sana cha kuzungumza.
Josiah was mentioned before he was born.
Yosia alitamkwa kabla ya kuzaliwa.
And do you know when he came?
Unajua ni lini alikuja Yosia?
Josiah, 400 years later.
Miaka 400 iliyofuata.
You are not an accident.
Wewe sio kwa ajali.
You are not an accident.
Wewe sio kwa ajali.
Do you know that God brought you here for a divine purpose?
Unajua Mungu amekuleta hapa kwa kusudi la kiungu.
Do you know that Tanzania needs you?
Unajua Tanzania inakuhitaji.
Do you know that Africa needs you?
Unajua Afrika inakuhitaji.
Do you know that the world needs you?
Unajua dunia inakuhitaji.
But the problem is you don't know who you are.
Lakini tatizo ni kwamba hujui wewe ni nani
And you don't know your assignment.
na hujui kusudi lako.
So you allow people to limit you.
Kwa hiyo unawaruhusu watu wakuwekee mipaka.
Exactly. And so Josiah was born
Kwa hiyo Yosia akazaliwa miaka 400 iliyofuata
400 years later. And he did not know anything.
na hakujua lolote.
He became king when he was very young,
Alikuwa mfalme alipokuwa kijana kabisa, kama kijana mdogo.
as a young boy. So others were in charge.
Kwa hiyo wengine walikuwa kanisani,
They were in charge
walikuwa ni waongozaji wa viongozi, kwa sababu bado ni kijana.
because he's a young boy. So they were just taking his finger to sign.
Kwa hiyo wanachukua tu vidole vyake wanaweka pale ili aweke signature.
They make decisions.
Wanafanya maamuzi, wanachukua tu kidole chake gumba kwa ajili ya kusaini.
They just take his finger to sign. But one day, the Bible says, they were reading.
Lakini siku moja Biblia inasema walikuwa wanasoma,
They were looking for, they were cleaning the temple.
walikuwa wanasafisha hekalu na wakakutana na kitabu.
And they found the book, the Bible, the scroll.
Biblia inasema wakakutana na gombo ambayo ilikuwa imepotea,
They found the scroll, which was lost. And then they began to read.
na wakaanza kusoma ile gombo siku nzima wanasoma.
The whole day, they are reading. And as they were reading the word of God, and his name was mentioned in that scroll, Josiah.
Na walipokuwa wakisoma neno la Mungu, na neno likatamkwa katika ile gombo, Yosia akatambua miaka 400 iliyopita Mungu alimtamka kuhusiana na yeye, kitu katokea.
He realized 400 years the Lord spoke about me. Something happened. The Bible says, Josiah, he tore his robes.
Biblia inasema Yosia akachana vazi lake, akalichana vazi lake.
He tore his robes.
Ladies and gentlemen, once you know who you are, once you get revelation, there is a tearing that takes place.
Mabibi na mabwana, pale unapojua ni nani, pale unapata ufunuo, kuna kuchana, kurarua, kurarua kunatokea, kurarua, kuna kurarua ambao kunatokea sasa, kurarua, kuchana kutokana na mawazo ya wanadamu.
A tearing. There is a tearing that takes place. A tearing from people's opinion. What people say about you.
Watu wanasemaje kuhusiana na wewe?
There is a tearing from every lying spirit
Kuna kuchana katika roho inayodanganya
that you have believed a lie.
kwamba umekuwa ukiishi katika uongo.
Most of you, you have believed a lie about yourself.
Watu wengi ni mmekuwa mkiamini uongo kuhusiana na nyinyi wenyewe,
Because God can do greater things than what you think.
kwa sababu Mungu anaweza kufanya mambo makubwa kuliko unavyofikiri.
The greatest problem we have, it is you.
Matatizo makubwa tulionayo ni wewe mwenyewe, lakini siku ya leo tunakupatanisha na wewe mwenyewe, wewe mwenyewe halisi.
But today, we are reconciling you to yourself, to the real you. There is a reconciliation.
Kuna kupatanishwa.
Your neighbor is not the problem.
Jirani yako sio tatizo, jirani yako sio tatizo, mchungaji sio tatizo,
Your enemy is not your problem. The pastor is not the problem. But you yourself.
wewe mwenyewe.
Get to know who you are.
Hebu jijue wewe ni nani.
Some of you are living on a salary.
Kuna watu wanaishi katika mshahara,
And the Bible says, my people perish for lack of knowledge.
na Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa.
And you know what knowledge is this?
Na unajua maarifa gani ni haya?
Revelation knowledge.
Maarifa ya kiufunuo
Exactly. About yourself.
kuhusiana na wewe, kuhusiana na huduma yako.
About your ministry. Can I tell you something?
Naweza kuambia jambo fulani hapa.
You cannot go beyond the revelation you have about yourself.
Huwezi kwenda zaidi ya ufunuo ulionao kuhusiana na wewe mwenyewe.
That's why revelation is critical.
Kwa hiyo ni maana ufunuo ni kitu cha muhimu sana.
Revelation is light about yourself, about your family, about your ministry.
Ufunuo ni nuru kuhusiana na wewe, kuhusiana na familia yako, kuhusiana na huduma yako.
He has given us space,
Ametupatia nafasi,
and we will flourish in the land.
tutastawi katika nchi.
You know what? Nafasi. Nafasi in business.
Space in business,
Nafasi in ministry.
space katika huduma,
Nafasi in your country.
space katika nchi yako,
Nafasi in your calling.
na space katika wito wako.
God has given you space.
Mungu amekupatia nafasi.
Thank you, thank you, thank you guys. You're doing a great job.
Nafanya vizuri sana.
Space, space,
Nafasi
space. In this church, we give you space
katika kanisa hili tunakupatia nafasi
for your ministry.
kwa ajili ya huduma yako.
You will flourish
Utastawi
under the covering
na ile kufunikwa kwa kutokana na mtume Ndegi na mke wake.
of the apostle Ndegi and his wife. You will flourish.
Utastawi tu.
Space.
Nafasi.
If you don't know who you are, you will never go far.
Kama hujui wewe ni nani, hautaenda mbali, hata katika kazi zako.
Even at work. At work, where you're working, yes.
Pale ambapo unafanya kazi,
They will call you by the same title
watakuita tu kwa cheo hicho hicho kwa miaka 20.
for 20 years. They'll pay you the same money for 15 years.
Watakupa mshahara ule ule tu kwa miaka 15.
They don't care.
Hawajali,
Because you have accepted what you were not supposed to accept.
kwa sababu umekubaliana na kile ambacho hupaswi kukubaliana nacho, kwa sababu hujui ni nani.
Because you don't know who you are. They limit you.
Wanakuwekea mipaka.
Living water.
Living water, usiwekewe mipaka,
Don't be limited. Don't be limited.
usikubali kuwekewa mipaka.
This ministry is big.
Hii huduma ni kubwa, ni kubwa kuliko unavyofikiri.
Bigger than what you think.
You will go to other nations.
Utakwenda katika mataifa mengine.
Living Water.
Living Water.
In Africa.
Katika Afrika.
In Europe.
Katika Ulaya.
And in many places.
Na maeneo mengi.
Because many are your sons and daughters coming from this place.
Kwa sababu wana wengi na mabinti watatoka mahali hapa.
Don't limit yourself.
Usijiweke mipaka.
Look at this.
Hebu angalia hichi.
I love this.
Napenda sana hii.
Joshua 17.
Kitabu cha Yoshua mlango ule wa 17.
And we shall read verse 14.
Na tutasoma mstari ule wa 14. Yoshua mlango wa 17 na tutasoma mstari wa 14.
We shall read verse 14. And then we shall read verse 16.
Na tutasoma mstari wa 16.
And then we shall read verse 17.
Na tutasoma mstari wa 17.
Let's start with verse 14.
Yoshua 17:14.
Yes.
Kisha wana wa Yusufu wakanena na Yoshua.
Wakasema nini?
Wakasema, kwa nini umenipa mimi kura moja tu na fungu moja kuwa ni urithi wangu? Kwa kuwa mimi ni taifa kubwa la watu, kwa sababu Bwana amenibarikia hata hivi sasa.
Read again. These are the children of Ephraim.
Hawa ni watoto wa Ephraim.
What are they saying?
Wanasema hivi, kwa nini umenipa mimi kura moja tu?
Start from verse 14.
Kisha wana wa Yusufu wakanena na Yoshua.
The children of Joseph.
Wana wa Yusufu,
The Ephraimites.
wale wa Ephraim.
Joseph died a long time ago.
Yusufu alikufa muda mrefu sana.
But now the descendants of Joseph, they are being given now land, plots.
Lakini sasa wana wa Yusufu wanaanza kupewa sasa mashamba na ardhi.
Yes, their inheritance.
Ule urithi wao.
Now they are talking to Joshua.
Sasa wanaongea na Yoshua.
Joshua is their leader.
Yoshua ndio kiongozi wao.
Now listen what they are saying to Joshua.
Sasa sikiliza wanachokisema. Kisha wana wa Yusufu wakanena na Yoshua wakasema, kwa nini umenipa mimi kura moja tu?
Why give me one plot?
Kwa nini umenipa kura moja tu?
Why have you given us just one house?
Kwa nini umetupa nyumba moja tu?
Why have you built just one house?
Kwa nini umejenga nyumba moja tu?
And you stop.
Na umesimama?
Kwa nini ulinunua kiwanja kimoja tu ukaachia pale wakati upako bado upo wa maendeleo? Kwa nini? Why? Go ahead.
Kwa nini umenipa mimi kura moja tu na fungu moja kuwa ni urithi wangu?
Na fungu moja. This is my inheritance.
Huu ni urithi wangu.
Go ahead.
Kwa kuwa mimi ni taifa kubwa la watu.
We are a big people, great people.
Taifa kubwa la watu.
We are not small.
Sisi si wadogo.
Why limit us?
Kwa nini unatuwekea mipaka?
Living Water.
Living Water.
You are not small.
Wewe sio mdogo.
Why limit yourself?
Kwa nini unajiwekea mipaka?
Why limit yourself?
Kwa nini unajiwekea mipaka?
Out of your church, diplomats are coming.
Kwa katika kanisa lako Wanadiplomasia watakuja, mawaziri watakuja, wanadiplomasia watakuja, mabalozi, mawaziri watakuja.
Ministers are coming. Diplomats are coming. Ministers are coming. You will go to nations.
Utaenda katika mataifa.
You are a great people.
Wewe ni watu wakubwa.
But why limit yourself?
Kwa nini unajiwekea mipaka?
Now let me tell you.
Sasa ngoja niwaambie.
The Lord gave me a word for this church yesterday.
Bwana alinipatia neno kwa ajili ya kanisa hili.
And I was telling somebody, this church shall be a model.
Na nilikuwa namwambia mtu fulani, hili kanisa itakuwa ni mfano, itakuwa ni mfano ya ubora.
It shall be a model of excellence. Hallelujah.
Hallelujah.
Say it again.
Na hili kanisa
It shall be a model of excellence.
itakuwa ni mfano wa ubora.
That is the word from the Lord.
Hilo ni neno kutoka kwa Bwana.
Sit down.
Hebu ketini kidogo.
People will come from different places to come and learn.
Watu watakuja kutoka sehemu nyingi kuja kujifunza na kupata hii roho ya ubora.
And to catch the spirit of excellence. I'm telling you.
Ninawaambia hakika.
Why limit us?
Kwa nini unajiwekea mipaka?
Go and read, brother. Endelea kusoma. Soma tena.
Kisha wana wa Yusufu wakanena na Yoshua wakasema, kwa nini umenipa mimi kura moja tu?
Why give me one plot? Why give me one land?
Kwa nini umenipa kura moja tu na fungu moja?
Je, wewe unatufahamu sisi? Unanifahamu mimi? Kunipa kula moja tu, kunipa kiwanja kimoja, kunipa nyumba moja. Unanifahamu? Unajua uwezo wangu? Unajua upako ambao Mungu amenipa? Capacity, nguvu, uwezo. Why limit me? Go ahead.
Kwa nini umenipa kura moja tu na fungu moja kuwa ni urithi wangu? Kwa kuwa mimi ni taifa kubwa la watu.
We are a great people.
Taifa kubwa la watu. Kwa sababu Bwana amenibarikia hata hivi sasa.
God has blessed me.
Bwana amenibarikia.
Why limit me?
Kwa nini unaweka mipaka?
That's why my ministry is growing powerfully.
Ndio maana huduma yangu inastawi sana kule Amerika, Ulaya, Australia, Afrika Kusini.
In America, in Europe, in Australia, in South Africa. I'm telling you,
Na nawaambia,
you ask Apostle Ndegi, who came to Zambia during the funeral,
muulize Mtume Ndegi ambaye alikuja kule Zambia kipindi cha mazishi.
what was happening there?
Kitu gani kilikuwa kinafanyika pale sasa?
It has never ever happened.
Haijawahi kutokea.
It has never ever happened.
Haijawahi kabisa kutokea.
The people were there.
Watu waliokuwa pale,
The whole body of Christ of Zambia.
mwili wote wa Kristo wa kule Zambia, haijawahi kabisa kamwe kutokea.
It has never ever happened. They were all there.
Walikuwa pale.
Even my brothers from Tanzania, like Mwakasege, he was there.
Hata ndugu zangu kutokea Tanzania kama Mwakasege alikuwa pale, kila mtu
Everybody was there. From South Africa, from UK.
kutokea Afrika Kusini, Uingereza, serikali yote.
The whole government was there. I can go on and go on.
Naweza kuendelea kutaja na kutaja.
Apostle Ndegi was there. He saw what was happening.
Mtume Ndegi alikuwa pale, aliona kilichotokea pale.
You know what I'm talking about?
Unajua ninachokizungumza?
Our pastor from Australia was there.
Mchungaji kutokea Australia alikuwa pale.
But do you know where I'm coming from?
Unajua mimi natokea wapi?
Where I come from?
Pale ambapo natokea sasa.
I come from Mbeya.
Natokea Mbeya.
Majengo.
Majengo.
A poor place.
Mahali pa maskini sana.
Majengo.
Majengo.
That's where I'm coming from.
Pale ndo natokea, watu wa Mbeya kusikieni hiyo.
Kokuno Mfumine.
Hiyo hiyo. Ndaga fijo.
Can anything good come out from Mbeya?
Kuna jambo zuri inaweza kutokea huko Mbeya.
Come and see.
Njoo angalia.
I say, come and see.
Nasema njoo uone.
I say, come and see.
Nasema njoo uone.
Do you know why?
Unajua kwa nini?
I refuse to limit myself.
Nilikataa kujiwekea mipaka.
My tribe cannot limit me.
Kabila langu haliwezi kunizuilia.
My fathers could not limit me.
Wazazi wangu hawezi kunizuia.
And I refuse to limit myself.
Na nilikataa kujizuilia.
You are greater than what you think.
Wewe ni mkuu kuliko unavyofikiri.
I speak revelation about yourself.
Ninaongea kifunuo kuhusiana na wewe.
May the Lord open your eyes.
Mungu afunue macho yako.
Do you know why God spoke to Job, to Joseph, when he was young?
Unajua kwa nini Mungu alizungumza na Yusufu alipokuwa bado kijana mdogo?
He began to show him dreams, his brothers bowing before him.
Akaanza kumuonyesha ndoto, ndugu zake wanapiga magoti mbele yake.
He began to show him, you are a prime minister, although you are a shepherd boy.
Akaanza kumuonyesha kwamba wewe ni waziri mkuu, ingawa tu wewe ni mchungaji wa kondoo.
He's showing him the future.
Alimuonyesha kesho yake.
When you compare the future, when you compare the future with where you are, it cannot match.
Ukilinganisha kesho yake, ukiangalisha kesho yake ujao na pale ulipo wewe, haviendani kabisa.
Where you are and the future cannot match.
Pale ulipo na hiyo unapoelekea haviendani kabisa.
Now, I want to ask you this question.
Nataka nikuulize swali hili.
What do you believe?
Unaamini nini?
Where you are or your future?
Hapo ulipo au hiyo kesho yako unapoelekea?
Unaamini nini? But you know, you believe more where you are.
Lakini unajua unaamini zaidi hicho ulipo sasa hivi, kwa sababu hapo ndipo ulipo ndio ndicho unachokiona.
Because that's where you are. Because that's where you see. But by the Spirit of prophecy, by the Spirit of prophecy and revelation, I declare your eyes open.
Lakini kwa roho wa kinabii, kwa roho wa kinabii na ufunuo, natamka macho yako funguka, pokea ndoto, pokea ndoto, pokea funuo ya wewe jinsi ulivyo,
Receive dreams. Receive dreams. Receive revelation of who you really are. In Jesus' name.
katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
In Jesus' name. Sit down.
Ketini.
Once you know, once you know, and you know who you are, no one limits you.
Pale utakapojua, pale ukijua tu na kujua wewe ni nani, hakuna mtu tena atakuwekea mipaka.
No one limits you.
Hakuna mtu tena atakuwekea mipaka.
Once you know, and you know who you are, your director
Pale ukijua na kujua wewe ni nani, mkurugenzi wako hawezi kuzuilia.
cannot stop you. The devil cannot stop you.
Shetani hawezi kuzuilia.
A witch cannot stop you.
Mchawi hawezi kuzuilia.
Your competitor cannot stop you because you cannot deny who you are.
Wale wanashindani wako hawezi kuzuilia, kwa sababu huwezi kukataa jinsi ulivyo.
You cannot deny what you have seen.
Huwezi kukataa kile ambacho umekiona.
Celebrate yourself.
Shangilia, jishangilie.
Celebrate yourself.
Jishangilie.
Celebrate yourself.
Jishangilie.
There are so many people who do not believe in you, but believe in yourself.
Kuna watu wengi ambao hawaamini kuhusiana wewe, lakini jiamini sasa.
There are so many people, they don't believe in you.
Kuna watu wengi hawakuamini, lakini nasema jiamini, jishangilie.
But I say to you, believe in yourself. Celebrate yourself. I don't care about your neighbor who doesn't believe you.
Sijali ambaye jirani yako ambaye hakuamini wewe.
You know what?
Unajua kwa nini?
Believe yourself.
Jiamini.
I don't care about the people who don't celebrate you.
Sijali kuhusiana na watu ambao hawakushangilii.
Celebrate yourself.
Jishangilie.
I don't care about the people who doubt you.
Sijali kuhusiana na watu ambao jishangilie.
Celebrate yourself. Believe yourself.
Jiamini.
You don't need permission from another man.
Huhitaji ruhusa kutokana na mtu.
You don't need permission from another woman to become what God has called you to be.
Huhitaji ruhusa kutoka kwa mwanamke kuwa vile ambavyo Mungu amekuita uwe.
Celebrate yourself.
Jishangilie.
Celebrate yourself.
Jishangilie.
Sit down.
Keti.
Celebrate yourself.
Jishangilie.
Celebrate the grace of God that God has put in you.
Shangilia neema ya Mungu ambayo Mungu amekupatia.
Celebrate it.
Jishangilie.
Receive it.
Ipokee.
You are going far.
Unaenda mbali zaidi.
Work on it.
Fanyia kazi hiyo.
Work on it.
Ifanyie kazi.
Those who doubted you,
Wale ambao walikuwa wanakuhofia au walikuwa hawakuamini watakuja.
those who doubted you, yes, they'll come to you. Those who doubted you, they'll come to you for help.
Ambao walikuwa kuamini wana mashaka na wewe watakuja kwa ajili ya kuomba msaada.
They'll come to you for assistance.
Watakufuata kwa ajili ya kuwapa msaada.
They'll come for you to be employed.
Watakufuata ili waajiriwe na wewe.
They'll come to you.
Watakufuata.
And I know what I'm talking about.
Na najua ninachokiongelea imewahi kunitokea maishani mwangu.
It has happened in my life. This God.
Huyu Mungu, huyu Mungu.
This God. So today, I'm dealing with yourself.
Kwa hiyo siku ya leo ninashughulika na wewe.
Don't limit yourself.
Usijiwekee mipaka.
Do you know why you shouldn't limit yourself?
Unajua kwa nini usijiwekee mipaka?
You don't need money to become what God has called you to be.
Hauhitaji fedha ili kuwa vile Mungu alivyokusudia uwe.
No!
Na hapana, huhitaji fedha.
You don't need money. The Bible says, come and buy without money.
Biblia inasema njoo na ununue pasipokuwa na fedha. Ho ho.
You know what you need?
Unajua unahitaji nini?
The hand of God over your life.
Mkono wa Mungu juu ya maisha yako.
You know what you need? The hand of God.
Unahitaji nini? Mkono wa Mungu.
When the hand of God comes upon you, favor comes, grace comes, divine connection comes.
Pale mkono wa Mungu unapokuja juu yako, kibali kinakuja, neema inakuja, muunganiko wa kiungu unakuja.
What you need is the hand of God, not money.
Unahitaji tu mkono wa Mungu, sio fedha.
The hand of God brings money, brings favor, brings grace, brings connection.
Mkono wa Mungu inaleta fedha, kibali, neema, inaleta muunganiko.
Why therefore? Why therefore?
Kwa hiyo, kwa nini?
Why therefore you should limit yourself?
Kwa nini sasa ujizuilie kuwekea mipaka?
Everything that I have done,
Kila kitu ambacho nimekifanya
I never had money.
sikuwa na fedha yoyote.
Right now, we are finishing our building.
Hata sasa tunamalizia jengo letu,
It seats 8,500.
inaketi watu 8,500.
And when we started, no money.
Na tulipoanza hatukuwa na fedha yoyote.
Just like we are finishing this one.
Kama hivi tunavyomalizia jengo letu hapa.
Tomorrow, Sunday service is dedicated
Kesho ibada, katika ibada ni kuweka wakfu kumalizia hili jengo.
to finishing this building. Hallelujah.
Hallelujah.
We have dedicated it.
Tumeiweka wakfu hiyo siku.
We are going to pray that the Lord who started it, he will finish it for his glory.
Tutaenda kuomba. Mungu ambaye alilianzisha jambo hili atalimalizia kwa ajili ya utukufu wake.
And I've invited myself
Na nimejikaribisha mwenyewe sasa.
for the official dedication.
Siku ile ya kuweka wakfu sasa, siku ya mwisho.
There will be many people.
Kutakuwa na watu wengi, lakini katika watu wengi na mimi mwenyewe nimejikaribisha.
But among many people, I have invited myself. I don't care how all those you are inviting, your friends.
Sijali wangapi mmewaalika marafiki zenu, waache waje.
Let them come. But I've also invited myself.
Hata mimi mwenyewe nimejikaribisha.
Because it will be glorious.
Kwa sababu itakuwa ya utukufu mno.
There will be no parking place.
Hakutakuwa na sehemu ya kupaki magari.
Others will be parking outside far away.
Watu wengine watapaki mbali sana na watakuwa wanafanya hapa.
And they will be walking here. Because the glory of God shall be awesome.
Kwa sababu utukufu wa Mungu utakuwa kipekee na wa ajabu.
I have already seen the dedication.
Nimeshaona hicho kitu.
I've seen the dedication.
Nimeshaona hiyo siku ya kuweka wakfu.
I've seen a beautiful building.
Nimeshaona jengo zuri. Hallelujah.
And some people ran away.
Na kuna watu watakimbia.
Some people ran away.
Kuna watu wameshakimbia. Okay, walikimbia.
Walikimbia kwa sababu tulianza kujenga.
Okay.
Wanasubiri tu kwamba tumalize. Ndio warudi, alafu watakuwa wanakuja. Anyway, they are welcome.
Wanakaribishwa.
They are welcome.
Wanakaribishwa pia.
But we are finishing.
Lakini sisi tunaimaliza.
I say we are finishing.
Tunamaliza.
I say we are finishing.
Tunamaliza.
We have the finishing grace.
Tuna neema ya kumaliza.
Let me leave that for tomorrow.
Ngoja niachie kwa ajili ya kesho hiyo sasa.
But for now, don't limit yourself.
Lakini kwa sasa hivi usijiwekee mipaka.
God can use your education
Mungu anaweza kutumia elimu yako na anaweza pia asitumie kamwe.
and he may not use it. And many times, he does not use what you thought he will use.
Na mara nyingi hata hatumiagi kile ambacho ulifikiri atakitumia,
So that you put your faith in him,
ili kwamba umwekee imani yeye peke yake, sio katika makaratasi yako.
not in your papers. Papers are important, very important.
Makaratasi ni ya muhimu, ni ya muhimu sana, lakini mwache Mungu awe Mungu.
But let God be God. But let God be God.
Mwache Mungu awe Mungu.
Read verse 16. Joshua 14 verse 16.
Mstari wa 16 mlango wa 17 Yoshua.
Now look at this. Joshua had a problem a bit.
Yoshua alikuwa na tatizo fulani dogo.
When the children of Joseph told him this,
Wakati wana wa Yusufu walipomwambia hili jambo, akafikiri hawa watu wanajivuna sana.
he thought these guys are proud. Look at what Joshua says.
Sasa sikiza mstari ule wa 16. Wana wa Yusufu wakasema, hiyo nchi ya vilima haitutoshi sisi.
Read verse 15.
Mstari wa 15. Yoshua akawaambia kwamba wewe taifa kubwa la watu, haya kwea uende mwituni ukajikatie mahali hapo kwa ajili ya nafsi yako katika nchi ya Waperizi na ya hao wa Refai, ikiwa nchi ya vilima ya Efraim ni nyembamba haikutoshi.
Akawaambia nini? You know, Joshua is saying, if you are a great people,
Yoshua anasema kama nyie ni watu wakubwa,
it comes out very clear in the English Bible. If you are,
kama nyinyi ni, basi nendeni kata miti na ujijengee sasa, na upate sasa hiyo vilima, na wapeni hiyo vilima.
you go, cut the trees and build yourself and go and get the mountain. I give you that mountain. Look at verse 16.
Sasa mstari wa 16. Wana wa Yusufu wakasema, wana wa Yusufu wakasema, hiyo nchi ya vilima haitutoshi sisi.
Again. Hata hiyo nchi ya milima ambayo umetupa haitutoshi. Hallelujah.
Hallelujah.
Say hallelujah.
Sema hallelujah.
Say hallelujah.
Sema hallelujah.
If you are depending on a man
Kama unamtegemea mwanadamu
to give you your inheritance, he will give you stones.
akupatie urithi, atakupatia mawe.
So the children of Joseph, they said, Joshua, thank you for the mountains, but they are just too small.
Kwa hiyo wana wa Yusufu wakasema, Yoshua, asante kwa ajili ya vilima, lakini ni vidogo sana.
Do you know that they could have accepted if they wanted?
Unajua wangeweza kukubali kama wangetaka, na ingeishia hapo hapo, na historia ingeishia hapo hapo,
And it would have ended there. The story would have ended verse 14. Just like you have started, just like you have ended
kama wewe ulivyoishia na nyumba moja tu.
with one house. Yes, you accepted it.
Ndio umekubaliana na hiyo,
When the anointing is still there of growth and increase.
wakati mpako bado upo wa kuongezeka na kustawi.
You remember the story
Unakumbuka ile story
when Elisha was about to die
wakati Elisha alipokuwa anakaribia kufa
and the king goes, my father, the chariot, the horses of Israel.
na mfalme anamfuata, baba yangu, mafarasi wa Israeli.
And then Elisha is on his bed.
Na afu Elisha yuko kwenye kitanda.
And the Bible says he was sick.
Biblia inasema alikuwa anaumwa katika ule ugonjwa, ndio alikuwa anaenda kufa na huo ugonjwa.
From the sickness he was about to die from. I don't understand why God can allow a prophet, a great healer,
Sijawahi kuelewa kwa nini Mungu aliruhusu nabii mponyaji mkubwa kufa na ugonjwa.
to die of a sickness. It's a mystery.
Yaani siri kubwa.
Even when he dies, his bones, they raise the dead.
Hata hapo alipokufa, ile mifupa yake sasa iliinua watu wengine waliokufa.
It's a mystery.
Ni ajabu na ni siri ya ajabu.
But here is the story.
Lakini sasa hii ndio hadithi yenyewe hapa.
So, my father, my father.
Baba yangu, baba Yangu, farasi wa Israeli.
The chariot of Israel. You know what?
Unajua kwa nini?
Elisha says,
Elisha anasema,
this cry
hiki kilio
has woken me up.
imeniamsha sasa.
Let me arrest the future.
Hebu ngoja mimi niiteke hiyo kesho.
Let me arrest the future
Hebu ngoja mimi niteke wakati ujao kabla sijafa.
before I die. King,
Mfalme,
take the bow and an arrow.
hebu chukua mshale na upinde.
Open the east window.
Fungua malango ya madirisha ya mashariki.
He opened the east window.
Akafungua madirisha ya mashariki.
You can face there. And then Elisha says, you are about to shoot.
Na Elisha akasema, unatakiwa sasa uachilie mshale.
You are about to shoot.
Unakaribia kuachilia mshale.
But I will not shoot.
Lakini mimi mwenyewe sitaachilia huo mshale.
It is you to shoot,
Ni wewe mfalme ndio utaachilia huo mshale, sio nabii.
not me. But what I will do, I will put my anointing on your shoulder.
Lakini nitachokifanya, nitaweka tu upako wangu juu ya bega lako.
And the question I'm asking, who is putting the hand on your shoulder?
Na swali ninaloliuliza, nani ameweka mkono juu ya bega lako?
I know you are gifted.
Najua wewe una vipaji, najua una upako, najua nini una nguvu, lakini unaye baba ambaye anaweza kuweka mkono wake juu yako?
I know you are anointed. I know you are powerful. But do you have a father who can put a hand on you? Then he shot.
Na akaachilia sasa ule mshale.
And when he shot, then the prophet went into action.
Na alipoachilia mshale, sasa nabii akaingia katika kazi, akasema, mshale, mshale, mshale wa Bwana.
And then he said, the arrow, the arrow, the Lord's arrow. It's no longer the king's arrow.
Sio mshale tena wa mfalme, sasa ni mshale wa Bwana, mshale wa Bwana.
It's the Lord's arrow. The Lord's arrow. And then he decrees, you shall surely destroy
Na akatamka sasa, utaharibu kabisa,
you shall surely overcome at Aphek the Arameans.
utawashinda au Afeki Waaramia.
He gave the word.
Akaachilia neno, akasema kabla ya kufa ninashughulika na wakati ujao.
He said, before I die, I'm taking care of the future. Do you know prophetic ministry is so powerful?
Unajua huduma ya kinabii ina nguvu sana.
You can take care of the future of your children before you die.
Unaweza kushughulikia wakati ujao wa watoto wako kabla hujafa.
That's why Jacob says, come around my children, come.
Ndio maana Yakobo akasema, njoo watoto wangu, wanangu, njoo, njoni, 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 nizungukeni, nizungukeni, nizungukeni.
Gather, gather, gather around me. He began to speak a blessing unto all of them.
Akaanza kuachilia baraka kwa watoto wote.
And it came to pass.
Na ndivyo ilivyokuwa.
Then he says, Elisha says, oh, I'm so happy what you have done.
Aliposema sasa, Elisha akasema, ninafurahi kwamba umefanya, lakini jambo moja,
But one more assignment. Strike the ground.
piga chini.
He struck.
Akaachilia ule mshale chini.
1, 2, 3.
1, 2, 3.
He became lazy.
Akaanza kuchoka kwa mvivu, akaishia mshale wa 3.
He stopped. When the anointing was still there, he did not maximize the anointing.
Wakati wa upako bado ulikuwa bado juu yake. Hakutumia vyema ule upako ulikuwa juu yake.
And then Elisha said, he got annoyed.
Na Elisha akasema, akawa amechukizwa, amejisikia vibaya, ameuzika.
Annoyed actually. Why did you strike 3 times?
Kwa nini umepiga mara 3 tu?
Why did you strike?
Kwa nini? Kwa nini umepiga mara 3?
You should have done 4 times, 5 times, 6 times.
Ungeanza kufanya mara 4, 5, 6, ndipo
Then you could have completely destroyed your enemy.
ungeweza kuwamaliza kabisa adui zako.
But now you will only destroy them halfway.
Lakini sasa hivi utawamaliza tu kwa nusu,
Because this was a prophetic action.
kwa sababu hili lilikuwa ni tukio la kinabii.
The anointing was there.
Upako tayari ulikuwa juu yake, neema ilikuwa pale, lakini hukutumia vyema hiyo neema na upako.
The grace was there. But you did not maximize it. And I want to ask you this question.
Nataka nikuulize asubuhi leo, neema iko hapa,
The grace is still there, but you only built one house.
lakini umejenga tu jengo moja.
The anointing was still there, but you only planted 10 churches.
Upako ulikuwa bado pale, lakini ukajenga tu makanisa 10.
Planted.
Kuanzisha makanisa 10.
The grace was still there, but you stopped prematurely.
Neema ilikuwa pale, lakini ukaacha mapema sana.
So God will not push you beyond your revelation.
Kwa hiyo Mungu hawezi kukusukuma zaidi ya ufunuo ulionao.
So everything starts with the revelation.
Kwa hiyo kila kitu kinaanza na ufunuo.
How I pray that you fully understand this.
Ninaomba sana uelewe jambo hili.
Look at verse 17.
Hebu tuangalie mstari wa 17.
Now Joshua has already been helped
Sasa Yoshua ameshasaidika hapa
by the children of Joseph.
na wale wana wa Yusufu.
Look at now what he says.
Sasa angalia Yoshua anachokisema. Kisha Yoshua alinena na nyumba ya Yusufu, maana ni Efraim na Manase, akawaambia, wewe u taifa kubwa la watu.
Uh-huh. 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 Look, the language has changed.
Lugha imebadilika.
Start again, verse 17.
Kisha Yoshua alinena na nyumba ya Yusufu, maana ni Ephraim na Manase, akawaambia, wewe ni taifa kubwa la watu.
Akasema nini? Akawaambia nini? You are a great nation.
Wewe ni taifa kubwa.
He's no longer doubting them.
Sasa hawana mashaka tena.
He's no longer doubting them.
Hawana mashaka, hawaamini, hawana mashaka nao tena.
The leader has been helped by the children of Joseph, Manasseh and Ephraim.
Kiongozi amesaidika na wana wa Yusufu, Manase na Ephraim.
You are a great people.
Wewe ni taifa kubwa la watu.
I came to tell you, Onesmus Ndegi and Apostle Lilian, you are a great people.
Nimekuja kukuambia Onesmo Ndegi na Apostle Lilian, wewe ni taifa kubwa.
I break every witchcraft that has tried to limit you.
Ninavunja kila uchawi ambao imetaka kukuwekea mipaka.
I break every negative word that has been spoken against you and your husband.
Ninavunja kila chanya ambayo imenena kinyume na kama na mume wako, ninavunja katika jina la Yesu.
I break it in the name of Jesus. I release you into your greatness.
Ninaachilia nyie katika ukubwa wenu na ukuu.
Give him praise. Give God praise.
Mpatie sifa, mpatie sifa.
Give God praise. It has happened.
Imetokea tayari hapo.
It has happened.
Hapo tayari imetokea.
The hand of God just came upon me.
Mkono wa Mungu tumekuja juu yangu sasa hivi.
The hand of God just came strongly upon me.
Umekuja kwa nguvu sana juu yangu.
These are things you don't plan.
Hivi ni vitu ambavyo havipangi kabisa.
It is done.
Vimeshatokea.
Read verse, finish verse 17.
Mstari wa 17 tumalizie. Kisha Yoshua alinena na nyumba ya Yusufu, maana ni Ephraim na Manase, akawaambia, wewe u taifa kubwa la watu, nawe una uwezo mwingi.
Ephraim and Manasseh. Una uwezo. Just pause. Ukiwa unasoma Biblia, usiwe na kasi au unakimbia. Unakimbilia wapi? Tafakari. Kila neno lazima utafakari. Najitahidi Kiswahili changu. Najitahidi. Under the anointing, one day I will surprise you. I will have no interpreter. I will just preach in Swahili. It has happened before. But now listen.
Sikiliza hii vizuri.
Read again verse 17.
Kisha Yoshua alinena na nyumba ya Yusufu, maana ni Ephraim na Manase, akawaambia, wewe u taifa kubwa la watu, wewe taifa kubwa la watu, nawe una uwezo mwingi.
You are a great nation. Pause. Mzee, una uwezo mwingi. Hallelujah, hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Mwambie jirani una uwezo mwingi. That's God. Una uwezo. Nakumbuka baba wa taifa, si alisema uwezo tunao, nia tunayo, sababu tunayo.
Tunao nguvu,
Na wewe uwezo unao, na nia unayo, na sababu unayo. Sasa you have the ability.
una uwezo.
Why limit yourself?
Kwa nini unajiwekea mipaka?
Yes, thank you, sir. Thank you, sir.
Asante sana baba, asante sana.
Thank you, sir. Zambia was just talking about what is happening here.
Tulikuwa tunaongelea Zambia kuhusiana na kile kinachotokea hapa Tanzania.
We are reading in the newspapers that Tanzania now is a mid or lower income.
Tunaangalia katika magazeti kwamba Tanzania sasa hivi ni nchi ya kati ya kiuchumi.
It is news that has gone all over Africa 5 years before your anticipation.
Ni habari imesambaa Afrika nzima miaka 5 kabla ya yale matarajio.
Whoever thought that Tanzania would be overtaking nations?
Nani alifikiri kwamba Tanzania inaweza kupita nchi nyingi?
Whoever thought? I'm speaking as Tanzanian.
Naongea kama Mtanzania mwenzenu.
I know where we are coming from.
Najua tumetokea wapi.
It was a struggle to have nice shoes,
Ilikuwa ni ngumu sana kuwa na viatu vizuri.
especially during the fight of Idi Amin Uganda there.
Kisa hasa kipindi baada ya vita vya Kagera.
After that, we struggled.
Tulikazana sana.
We were among the least.
Tulikuwa wa mwisho kule kabisa na wengine.
But look at where you are.
Angalia sasa mahali tulipo.
Look at where we are.
Angalia tulipo sasa hivi.
And I gave you a word.
Na nilitoa neno miaka 10 kuanzia sasa kwamba Tanzania itakuwa ni nchi ya kijuu sana ya kiuchumi Afrika.
10 years from now, Tanzania will be a major economy in Africa. A major economy.
Nchi ya juu sana ya kiuchumi Afrika.
Write it down.
Andika chini na utaikumbuka
And you will remember when we shall have another anniversary after this decade.
tukiwa tena na maadhimisho mengine miaka muongo mwingine baada ya miaka 10.
We are not going to leave a poor Tanzania to our children. No, no, no.
Hatutaiachilia Tanzania kimaskini sana kwa watoto wetu. Hapana.
We are laying a good foundation for our children.
Tunajenga msingi mzuri kwa ajili ya watoto wetu.
Uwezo unao mwingi. Mama, Una uwezo mwingi. Usiishie pale robo au nusu. Go all the way.
Endelea zaidi.
Your best years are ahead.
Miaka mizuri iko mbele zaidi kwako.
Your best years.
Miaka mizuri.
Believe in yourself.
Jiamini.
Do you know that even your parents sometimes can have a problem?
Unajua kuna wakati hata wazazi wako wanaweza kuwa na matatizo.
They never believed.
Hakuamini.
Where your parents limit you.
Hapo ni wazazi wamekuzuilia, wakaweka mipaka.
Parents,
Wazazi
they have no revelation.
hawana ufunuo.
Let me give you an example.
Ngoja niwapatie mfano.
Who blessed Jacob?
Nani aliyembariki Yakobo?
Who blessed Jacob?
Nani alimbariki Yakobo?
Isaac.
Isaka.
Am I right?
Ni sahihi?
Who blessed Jacob?
Nani alimbariki Isaka?
Jacob. It is Isaac.
Alimbariki Yakobo ni Isaka.
Who is the father of Jacob?
Sasa baba yake Yakobo ni nani?
Talk to me, talk to me.
Nipende majibu.
That's Sunday school question.
Ni maswali tu ya Sunday school.
Who is the father of Jacob?
Baba wa Yakobo ni nani?
When Isaac wanted to bless,
Isaka alipotaka kumbariki,
whom did he invite?
nani aliyemkaribisha?
He invited who? Esau.
Alimkaribisha Esau.
He did not invite Jacob.
Hakumkaribisha kabisa Yakobo.
Tuko pamoja? Tuko pamoja? According to God, who was supposed to be blessed?
Kulingana na Mungu, nani alitakiwa kubarikiwa?
Jacob.
Yakobo.
According to Isaac, who was supposed to be blessed?
Kulingana na Isaka, nani alitakiwa kubarikiwa?
Esau. And some of you, you say, Yakobo aliiba baraka. Who told you?
Nani amekuambia hicho?
Wrong teaching.
Ni
Wrong teaching.
mafundisho mapotofu.
Kabisa. Do you know why he never stole?
Unajua kwa nini hakusimama?
Why he never stole the blessing?
Unajua kwa nini hakuiba zile baraka?
Let me prove to you.
Ngoja nikuhakikishie.
Who was the mother of Jacob?
Nani mama yake Yakobo?
We are in Sunday school today.
Sasa tuko kwenye mafundisho ya Sunday school.
Rebecca. Who was pregnant?
Nani alikuwa mjamzito?
Isaac or Rebecca?
Isaka au Rebeka?
Who was pregnant?
Nani alikuwa mjamzito?
Who carried the baby?
Nani alimbeba mtoto?
Who had the pain?
Nani alikuwa na maumivu?
Is it Rebecca or Isaac?
Ni Rebeka au Isaka?
Who went to God to ask, there is pain here, I don't know what's happening here?
Nani alikwenda kwa Mungu na kumwambia Mungu kuna maumivu hapa, sijajua kitu gani kinaendelea, kuna shida?
Who went?
Nani alienda mbele za Mungu?
Was it Isaac?
Ni Isaka.
And what did God say?
Na Mungu alisema nini?
God said, you are carrying nations.
Mungu alisema unabeba mataifa.
The young brother, the older brother, the older brother shall save the younger.
Yule wa mdogo, yule mkubwa, yule mkubwa atamtumikia mdogo.
Period.
Mwisho.
God said it to the mother.
Mungu ndiye alisema kwa mwanamke.
So how did Jacob steal what belonged to him?
Sasa Yakobo ataibaje kitu ambacho ni cha kwake?
Hello, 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 hello.
Halo, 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 halo.
Excuse me, sir.
Samahani, samahani.
This is yours.
Hiko ni cha kwako.
How do you steal what belongs to you?
Unawezaje kuiba kitu chako?
Jacob only got what belongs to him.
Yakobo alichukua kile ambacho ni cha kwake.
The methodology was not very clear, but he never stole.
Na namna yake ya kupata ilikuwa wazi, lakini hakuiba.
It belonged to him.
Ilikuwa ni ya kwake.
Tuko pamoja. Then he says, who came here?
Na akasema sasa, nani amekuja hapa?
I blessed him.
Nambariki.
And indeed, is blessed because I cannot change what I have said.
Na hakika atabarikiwa, kwa sababu ni siwezi kubadilisha kitu ambacho nimekisema.
Hallelujah.
Hallelujah.
Look at what happened.
Angalia kilichotokea sasa.
Joseph,
Yusufu
he brought Manasseh and Ephraim
ameleta watoto wake Manase na Ephraim
to be blessed by his father Jacob.
kubarikiwa na Yakobo sasa baba yao.
So he puts his favorite,
Kwa hiyo akaweka yule mtoto anayempenda zaidi Manase mpande wa kuume,
Manasseh, on the right hand, and Ephraim, the young boy, on the left.
na Ephraim yule mtoto wa mwisho mkono wa kushoto.
And he arranges the father's hands.
Na akaiweka mikono ya baba vizuri kabisa, akaiweka kulia na kushoto.
He arranges them. Hizi baraka za kuarrange. Jamani.
Cannot see
Yakobo ni kipofu haoni kwa sababu ya umri.
because of old age. Cataracts, and they did not know how to get those things out.
Magonjwa hayo ya cataract na kujua jinsi ya kushughulikia miaka hiyo, miaka mikono.
Those days. As he's about to bless them, the Spirit of God inside said no.
Alipokuwa karibia akiachilia baraka, Roho Mtakatifu ndani yake akasema hapana, badilisha mikono.
Hallelujah.
Hallelujah.
I came to tell you, the hands are crossing.
Nimekuja kuambia mikono imebadilika.
The hands are crossing.
Mikono imebadilisha mwelekeo.
The hands are crossing.
Mikono imebadilisha na mwelekeo.
Some people might think it is a mistake that you are leading the ministry.
Watu wengine wanaweza kufikiri kwamba ni bahati mbaya unaongoza huduma.
Some people might think it is an accident that you are in charge of that company.
Wengine watafikiri kwamba wewe ni ajali tu kuwa kiongozi wa kampuni.
Some people will think it's an accident you are preaching because you are a woman.
Watafikiri kwamba ni ajali kuhubiri kwa sababu wewe ni mwanamke.
But I came to tell you, the hands are crossing.
Lakini nakwambia kwamba mikono imebadilisha uelekeo.
The hands are crossing.
Mikono imebadilisha uelekeo.
Sit down.
Keti.
So what am I proving?
Kwa hiyo ninakuhakikishia nini?
Even Joseph did not have the revelation
Hata Yusufu hakuwa na huo ufunuo
of who Ephraim was.
kuhusiana na mtoto wake Ephraim ni nani.
The Bible says Jacob took Ephraim and put him ahead of Manasseh by revelation.
Biblia inasema Yakobo akamchukua Ephraim akamtanguliza mbele ya Manase kwa ufunuo.
So in other words, God has a final say
Kwa hiyo kwa maneno mengine, Mungu analo neno la mwisho kuhusiana na maisha yako.
over your life. It's not even me.
Sio hata mimi, hata sio askofu wako.
It's not even your bishop. Can you read verse 17? Finish it.
Mstari wa 17. Kisha Yoshua alinena na nyumba ya Yusufu, maana ni Ephraim na Manase, akawaambia, wewe u taifa kubwa la watu, nawe una uwezo mwingi, hutapata kura moja tu.
Hutapata kula moja tu. Hutajenga nyumba moja tu. Sema sintajenga nyumba moja tu. Sintakuwa na kiwanja kimoja tu. Sintakuwa na kanisa moja tu. Nitakuwa na makanisa. Sintakuwa na biashara moja tu. So in other words, we have broken limitation.
Kwa hiyo kwa maneno mengine, tumevunja mipaka.
I'm ending with this verse. Go and finish verse 17.
Namalizia sasa na mstari huu.
I haven't finished what I started, but I'll end here.
Nitaishia tu hapo.
Finish verse 17.
Mstari ule wa 17. Kisha Yoshua alinena na nyumba ya Yusufu, maana ni Ephraim na Manase, akawaambia, wewe u taifa kubwa la watu, nawe una uwezo mwingi, hutapata kura moja tu.
Una uwezo mwingi. No. Go ahead.
Lakini hiyo nchi ya vilima itakuwa ni yako, maana ijapokuwa ni mwitu, wewe utaukata, na matokeo yake yatakuwa ni yako, kwa kuwa wewe utawafukuza hawa Kanaani,
Hiyo nchi ya milima ni yako. Utaukata tu. Kabisa. All the demons and the principalities, you kick them out.
wajapokuwa na magari ya chuma, wajapokuwa ni wenye uwezo,
You're going to overcome.
utawashinda.
Everyone that is standing on your way,
Kila mmoja aliyesimama njiani kwako utawasafisha wote.
you shall clear them out. All those monitoring spirits,
Roho zinazokufuatilia walikuwa wanamfuatilia baba yako na mama yako,
they were monitoring your father and your mother so that your father never becomes big.
ili kwamba baba yako asiwe mkubwa, lakini hawatafanikiwa kwako.
But they shall not succeed over you. You will do what your fathers failed.
Utafanya zaidi kile baba alichoshindwa.
You will do what your mothers never did.
Nasema utafanya zaidi ya mama yako alivyofanya.
Are you hearing what God is saying?
Unanisikia mimi Mungu anaposema?
You will go beyond where your parents went.
Utakwenda zaidi ya wazazi wako.
I declare your children shall be greater than you.
Ninatamka watoto wako watakuwa zaidi yako.
I declare your grandchildren shall be greater than your children.
Ninatamka wajukuu wako watakuwa zaidi ya watoto wako.
Are you hearing what God is saying?
Usikia Mungu anachosema.
Una uwezo mwingi. Stand to your feet.
Simama, simama.
Begin to pray.
Hebu anza kuomba sasa.
Begin to thank God.
Anza kumshukuru Mungu.
Shalababa.
Yela boshi kiri moshe la.
Shandabaka sataba.
We give you glory.
Go ahead and pray. Go ahead and pray.
Endelea kuomba, endelea kuomba, usinyamaze kimya.
Randa raba seterebe.
Endelea kuomba.
Rakanda rababa. Don't miss this afternoon.
Usiachilie mchana huu.
Don't miss this afternoon.
Usiache mchana kuja.
It's going to be prophetic.
Itakuwa ya kinabii sana.
It's going to be prophetic.
Itakuwa ya kinabii sana.
Even those who brought their seed,
Hata watu wale waliokuja na mbegu zao nitakusanya mchana.
I'll be collecting this afternoon. I'll
Lemeshe, lemeshe.
be praying for you this afternoon.
Nitakuwa nikikuombea mchana.
The way I minister, I always bring the word.
Namna ninavyohudumu, naleta kwanza neno, naanza kwanza
I always teach the word first.
so that the faith of people is built on the word.
Kufundisha neno ili kwamba imani za watu ijengwe juu ya hilo neno.
Ladies and gentlemen, there's an anointing in the house to break limitations.
Mabibi na mabwana, kuna upako juu ya nyumba kuvunja kila mpaka.
And I want to pray for you.
Nataka kukuombea.
You know.
Unajua,
There is a spirit of limitation in your life, in your business.
kuna roho ya mipaka katika maisha yako, katika biashara yako.
I want you to come forward.
Nataka sasa uje mbele.
Whatever limitation, I want to break it.
Chochote kinachokia mipaka, nataka kuvunja huo mpaka.
There is a limitation.
Kuna mpaka.
Come forward, come forward.
Njoo kama kuna mpaka.
I want to break it now.
Nataka kuvunja sasa.
I want to break it now.
Nataka kuivunja sasa.
Whatever spirit of limitation, limitation in your education, limitation in your career, limitation in your profession, limitation in your finances, limitation in your ministry, limitation in the anointing.
Roho yoyote ya mweka mipaka, mipaka katika elimu, mipaka katika elimu, mipaka katika utaalamu, mipaka katika uchumi, mipaka katika huduma, mipaka katika upako.
The Bible says God gives his spirit.
Biblia inasema Mungu anaachilia roho.
God gives his spirit without measure.
Mungu anaachilia roho pasipo ukomo na kipimo, pasipo kipimo.
Without measure. He gives the Holy Ghost without measure.
Anaachilia Roho Mtakatifu pasipo kipimo.
I declare to you that iniquity of a limitation has been broken.
Ninatamka juu yako yule uovu wa uweke mipaka umevunjika, umevunjika.
Has been broken. That iniquity of limitation has been broken.
Ule uovu wa kuweka mipaka umevunjika.
Pray, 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 pray before I pray.
Omba, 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 omba.
Pray, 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 pray.
Omba, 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 omba.
Pray, pray.
Omba.
Shakatara Baba.
Yekelemesi mandiribosha kedebese ledekyo mandikavalaso kolimandeyebe makarabaso.
La Baba Sanda. La Baba Shata. La Rabosata. Rakandalaba. Rakandala. What eye has not seen is what God has prepared for you to be.
Macho hayajaona ndicho Mungu alichokiandalia kwa ajili ya wewe kuwa.
What your ear has not heard are what God has prepared about your life.
Yale ambayo masikio hajasikia ndi ambacho Mungu amekuandalia katika maisha yako.
What your mind
Yale ambayo moyo wako, akili yako ambayo haijakupokea Mungu alichokuandalia.
has not conceived, what God has prepared. Even those who are watching me on television, online, all over the world, I want to say to you, God is breaking every spirit of limitation.
Hata wale wanaotazama kwa television, katika mitandao duniani kote, nataka kusema na wewe, Mungu anavunja kila roho ya mipaka.
Randorobo shataba, rakandele bebebe, shalababa, sandaraba, randarababa.
Kodabaserebeshili mandekelebesiribasha morika yama ikadababa.
Shout after me, say, in the name of Jesus.
Hebu sema baadaye, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninavunja kila mpaka katika maisha yangu, katika maisha yangu, katika familia yangu, katika biashara yangu, katika uchumi wangu, katika utaalamu wangu, katika wito wangu.
Say, in the name of Jesus. Say, in the name of Jesus. I break every limitation in my life, in my life, in my family, in my business, in my finances, in my profession, in my calling. I break every limitation.
Ninavunja kila mpaka, ninaachilia uwezo, neema katika maisha yangu.
I release the ability, the grace in my life. I will not allow anyone to limit me in the name of Jesus.
Sitaruhusu mtu yeyote kunizuilia katika jina la Yesu Kristo.
Give a clap offering to God.
Piga Yesu makofi.
Give a clap offering to God. Sit down.
Unaweza kuketi, unaweza kuketi.
I just want you to sow a seed.
Nataka sasa upande mbegu.
Just bring your offering.
Lete mbegu yako.
And you know what?
Unajua kwa nini?
As you give, just say, every limitation in my life is broken.
Utakapokuwa ukitoa, sema kila mpaka katika maisha yangu umevunjika.
Every limitation in my life is broken.
Kila mpaka katika maisha yangu umevunjika.
Every limitation in my finances is broken.
Kila mpaka katika uchumi wangu umevunjika.
Every limitation in my ministry, in my assets, in my properties, in the anointing is broken.
Kila mpaka katika huduma yangu, katika vitu vyangu, katika vitu vyangu, katika upako wangu umevunjika.
Every iniquity that limited me, it is broken.
Kila uovu ambao umenizuilia umevunjika.
And I thank you, Father.
Nakushukuru Baba.
REHOBOTH, REHOBOTH.
REHOBOTH, REHOBOTH, tutastawi katika nchi.
We shall flourish in the land. God has given us space.
Mungu ametupatia nafasi, ametupatia nafasi, amekupatia nafasi, amekupatia nafasi.
He has given us space. He has given you space. He has given you space. You will flourish.
Utastawi.
Bring your offerings.
Lete sadaka yako sasa.